KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Huu ndio ushauri wa Chid Benz ambapo aliulizwa swali kwamba hivi ikitokea amepewa nafasi ya kuweza kuwashauri vijana anaweza akawashauri kitu gani? Lakini of course hii ni video ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akiuliza akisema kwamba hivi Chidi amefikiria nini kuweza kushauri vijana huo ushauri ambao ameweza kuwapa. Na actually the question ilikuwa ni kwamba Chid Benz akipata nafasi ya kuweza kuwashauri vijana unahisi angeweza kuwashauri kitu gani? Lakini Chid Benz namna jinsi alivyojibu alisema kwamba mimi nitawashauri vijana waweze kunywa pombe na kuweza kuvuta bangi kadiri jinsi wanavyoweza. Of course hii imekuwa watu wengi wakiizungumzia kwenye mitandao ya kijamii kutokana na majibu ambayo ameyajibu Chid Benz. Lakini kwa nafasi yake anasema kwamba ukimpa mtu nafasi ya kuweza kuvuta bangi, ya kuweza kunywa pombe na hali ya kuwa anajua kabisa kwamba hivi ni vitu ambavyo haviruhusiwi kiafya, vinakuwa vina madhara, means kwamba tayari anakuwa anajua. So baadaye atakapokuja kupata madhara ndipo atakapogundua kwamba kumbe hichi kitu mimi siruhusiwi kuweza kukitumia. Huu ni kwa muonekano wangu mimi ambao jinsi nilivyomtafsiri Chid Benz. Sijui wewe utakuwa umemtafsiri vipi. Hebu naomba niambie hapo chini kwenye comment ni kitu gani ambacho unahisi Chidi alikuwa amekimaanisha kwenye hii video ambayo tumekuwekea.
Ungepata nafasi ya kusimama mbele ya mamilioni ya vijana, ungewapa ujumbe gani?
Wanywe pombe, wavute bangi, walewe vibaya sana.
Kwa nini? Sio wafanye kazi?
Wanywe pombe, walewe, wavute bangi, walewe sana, wavute kila kitu. Ili akivuta bangi akilewa sana, mwishoni ataona. Nisikilize, umeelewa point yangu? Ataona.